Kwa hivyo resipe huonyesha jinsi ya kutayarisha mapishi. Huonyesha jinsi ya kutayarisha mapishi.
Nilikuwa nataka kuuliza nani ndo alinisaidia kitabu yangu ya Kiswahili.
Nani? Oh, uliza.
Nani ndo alinisaidia kitabu yangu ya Kiswahili?
Kwa hivyo tuendelee, nimekueleza kuwa resipe huonyesha utaratibu wa kutayarisha mapishi. Utaratibu wa kutayarisha mapishi. Ukiangalia sasa hivi nikikwambia utengeneze kitoweo cha nyama, nyama ya mbuzi, kila mtu atatayarisha tofauti. Nikikwambia utayarishe pia ugali, kila mtu atatayarisha tofauti kabisa. Kwa hivyo muhimu ni unajua ule utaratibu wa kutayarisha. Na utaangalia, utajua resipe ni muhimu sana iwapo utaifuata. Wakati mwingi unapika, unakamilisha kupika, unapata ulikuwa na dania hujatumia. Unapika, unakula, unapata ulikuwa na avocado hukutumia. Ni kwa sababu hukutumia resipe. Resipe. Wakati mwingi unatayarisha mapishi na wakati huo unapata kuwa kuna kiungo kimoja ambacho huna katikati. Unaendelea na kupika, unapata kumbe nyanya zilikwisha. Resipe inakusaidia kwanza, unaangalia viungo vyote kama unavyo. Viungo iwapo unavyo kabla hujaanza kutayarisha. Na resipe inakusaidia kuwa utapika chakula chenye ladha. Chenye ladha tu ambacho mtu anaweza kufurahia. Na pia resipe inakusaidia usiunguze chakula kwa sababu utakuwa makinifu. Kuna watu ambao ukila chakula chao unashangaa, huyu amepika wapi? Anajua kupika kweli? Mahali kwingine ukienda kwao kila wakati unataka kula huko kwao. Na hakuna kitu wameongezea. Mimi naweza kukueleza kuna sehemu wanaenda nala kunde, nashangaa huyu mtu ametayarisha kunde vizuri vipi? Kunde tu peke yake na ugali. Unakwenda kwingine unashangaa kwa nini kunde zililetwa za kula? Unashangaa. Ni kama vile unaletewa hapa pure, si mwala hapa pure makande. Kuna sehemu unaweza kula makande unashangaa, chakula hiki si ni kitamu sana. Unakwenda kwingine unashangaa huyu alifanya nini huyu? Anajua kile anafanya kweli? Unajiuliza. Kwa hivyo ni kwa sababu ana resipe na hajafuata ile resipe. Kwa hivyo resipe inakupa mwongozo wa kupika. Jinsi ya kuandika resipe, utaandika resipe, jinsi ya kuandika resipe. Jinsi ya kuandika resipe. Kwanza resipe huwa na kichwa. Taja jina resipe ya chakula gani? Taja resipe ya chakula gani? Resipe ya chakula gani? Nakumbuka unaandika kwa herufi kubwa, unapigia mstari. Kwa hivyo taja resipe ya chakula gani. Kwa hivyo unaandika pale kuandaa matoke. Kuandaa matoke. Na unaweza kuandika kuandaa matoke kwa watu wanne. Kuandaa matoke kwa watu wanne. Au unaweza kusema pale kuandaa ugali, kuandaa ugali, ugali. Na unaongezea kwa watu wangapi? Wawili. Watu wawili, watu wanne. Usipikie watu wengi sana. Pikia watu wawili, watu wanne, ndio uweze kumudu ile idadi. Na kuelezea tu.
Pili, si unaona sasa hapo kwenye anwani yetu tumetaja mpaka tunapikia watu wangapi, si ndio? Wakati mwingine iwapo utataja pale kwenye anwani, utasema tu kuandaa wali. Chini yake ndipo utaandika walaji ni wangapi, si ndio? Walaji ni wawili, walaji ni watatu, unaelewa? Lakini sisi kwenye mada tayari tumeshaandika kuandaa ugali kwa watu wawili, au tumesema kuandaa matoke kwa watu wanne. Kwa hivyo hatutataja walaji kwa sababu tayari tumewataja wapi? Hapo juu. Iwapo tungesema kuandaa matoke, sasa chini yake ndipo tungetaja nani? Walaji. Walaji. Haya, kwa hivyo kutoka pale chini, chini yake andika orodha. Andika orodha ya viambata, andika orodha ya viambata. Tunaziita viambata ama viungo, vile utaviita viambata na vipimo. Andika orodha ya viambata na vipimo na vipimo vyao. Kwa hivyo hapa ndio unaandika vile viungo. Si unaona andika vile viungo. Kwa mfano pale ukiandaa matoke ndipo unaandika nini? Ndizi, chumvi kijiko kimoja, siagi vijiko viwili, maji glasi ngapi? 2. Kumbuka ukiandika ndizi wapo unajua utatumia nambari, si ndio? Usiandike kwa maneno. Unaandika ndizi 10, mchele glasi 1.5. Si unatumia tarakimu na kisami. Akisami ni pale kuandika ile nusu, fraction. Kisha kutoka na kutoka pale unaona ukiandika vipimo orodha, si utaandika 1 2 3. Kwa sababu ni ile orodha ya kile unapika. Kisha twende 3. Andika hatua za upishi. Andika hatua za upishi zinavyofuatana. Hatua za upishi zinavyofuatana. Kwa hivyo unaandika nambari 1, unateleka chungu, si ndio? Hivyo hivyo. Kwa hivyo hapo ndio tunasema unatumia zile hatua mbalimbali. Sasa hapa muhimu, si nimekwambia wakati unaandika viungo nimekwambia unatumia nambari, si ndio? Pia nimekwambia hapa kwa utaratibu, ukiandika utaratibu unaandika 1 2 3 vile unapaswa kufuata kupika. Kuna msamiati, andika hapo chini. Tumia msamiati maalum. Tumia msamiati maalum. Na msamiati ambao unatumia usianze kusema wekelea, wekelea, wekelea sufuria. Hakuna wekelea. Teleka, teleka. Huo ni msamiati. Ngoja nipate hapo umeandika, umeniambia wekelea. Utaniambia unawekelea wapi? Kuna pia unatumia kama vile epua, epua, useme toa, toa chungu, epua, epua. Unasema pia kama usiseme wekelea, injika, injika. Na msamiati injika, kaanga, katakata. Unatumia msamiati ule wa sehemu hiyo ya mapishi. Kwa hivyo wakati wote kumbuka kuwa resipe inakuwezesha kuandaa chakula kwa urahisi, kwa sababu inakupa hatua kwa hatua vile utaandaa kile chakula na inakupa mwongozo ambao unafaa. Kwa mfano tunapika chai, nikwambie sasa pika chai, utashangaa watu hawajui kupika chai hapa. Mtu mara moja nimekupa maziwa ya kupika chai, si ndio? Unateleka nini sufuria pale jikoni. Ukiteleka si tayari umeshawasha moto. Utaona mtu ameweka maziwa, ameweka nini? Sukari, ameweka nini? Majani, na anagoja pale. Anagoja sasa, anagoja. Akikawia kawia kidogo anasema sijaweka maji, anaweka glasi 3, anagoja. Sasa utakunywa vipi? Ndio maana unahitaji resipe. Ndio mapishi yako yawe bora, resipe. Nikikwambia fanya nini? Pika chai. Unafanya nini? Unainjika sufuria yako. Unaweka nini? Maziwa. Unagoja yafanye nini? Yatokote. Yakitokota unafanya nini? Kama ulikuwa unataka kuongeza maji, usiongeze maji mengi, glasi nusu. Hata si lazima uongeze, si ndio? Unaweka nini? Sukari.
Na unapima kwa kutumia kijiko. Si ulikuwa na ile resipe? Ulikuwa umepima kwa vijiko tayari. Unaweka pale, unaweka sukari, unakoroga, alafu unaweka nini? Majani, si ndio? Unaweka majani alafu unakoroga bado ikitokota, ikitokota ndio yafanye nini? Yapige wekundu. Na kwa sababu kwa viungo pia ulikuwa na nini? Ulikuwa na mdalasini au ulikuwa na tangawizi pia unatia pale. Mdalasini na tangawizi inapaswa kutiwa kama imetokota. Na si hivyo pia watu wanapika chai wote, namna ni nyingi sana. Kuna wengine kwanza wanateleka nini? Sufuria, kisha wanaweka nini? Sukari. Wakiweka sukari wanangoja iyeyuke iwe nini? Iwe udhurungi. Udhurungi kabisa. Ikiwa udhurungi wanatia nini? Maji kidogo, kisha wanatia maziwa. Wengine hata wati hivyo, ile sukari ikipiga wekundu wanatia nini? Wanatia kama ulikuwa na mdalasini, wanaweka mdalasini au wanaweka tangawizi, wanakoroga kidogo, ndio wanatia maji kidogo na wanatia nini? Wanatia majani. Alafu wanakoroga, wanakoroga, wanakoroga na hiyo maji kidogo, kisha wanatia nini? Maziwa. Wanangoja itokotee pale, itokotee, kisha wanachunga kwenye nini? Kwenye chupa ya kunywea maji. Ni ile unaita thermos. Si ni chupa ya kunywea chai? Ndio hiyo hapo. Lakini muhimu si zile, muhimu si hatua peke yake. Viambata lazima kwanza uziweke pale kabla hujaanza kupika. Kabla ukiambiwa na mama pika chai, usianze kuweka kuteleka sufuria kwanza. Unafanya nini? Unafanya nini kwanza? Unatafuta viungo kama viko. Maziwa iko wapi unawekelea hapo, si ndio? Sukari, si unajua kama maziwa umepewa lita 1 ama nusu lita, vijiko ngapi vya sukari vinahitajika? Kama ni vijiko viwili vikubwa unaweka mahali ndani ya nini, ya glasi. Si umeweka tayari? Majani utahitaji, si saa zile unapika unaanza kupima na mkono, unajuaje? Unaweka majani mengi hatunywi chai jamani. Kama unahitaji kijiko kidogo cha kukorogea chai, yale majani yanatosha hivyo, unaweka pale kando tayari. Kama unatumia mdalasini unaweka pale kando tayari. Pia unatafuta kichungi, tunachunga chai baadaye. Na chupa ya kuwekea nini ile chai ambayo imechemka, si ndio? Unaweka pale kando. Sisi wakati chai inachemka unatafuta iko wapi chupa, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Una hata chai inamwagika. Unapaswa kuwa umeshatafuta kila kitu umeweka pale kando ndio upike, usisahau. Na ndio maana una resipe, unapaswa kuwa umeandika mambo hayo. Wale ambao wanafanya sayansi kimu, si unajua hivyo? Unapaswa kuwa una resipe pale inakwambia vile utapika. Nyama wakati wote nyama. Mimi nashangaa watu nyama nyama, yani kila wakati, yani watu wanapika nyama, huwezi ukala nyama. Nyama inakuwa rahisi kupika. Kuna wale wa kuchemsha na si lazima uchemshe. Mambo ni mengi sana. Unaweza kuchemsha ama lakini hata kama unachemsha, kwanza teleka nini? Sufuria kwenye nini? Kwenye jiko. Si viungo ulishaweka tayari viungo vyako. Kwa hivyo unateleka sufuria, unaweka mafuta. Ukiweka mafuta unaweka ile nyama, mafuta yametokota kidogo, si ndio? Unaweka nyama pale ndani ndio ipige wekundu kwanza. Inapiga wekundu pale, unaikoroga mpaka iwe udhurungi. Ndio nasema kupiga wekundu. Inakuwa udhurungi. Sasa hii inamaanisha kuwa haitoi vitamini zote zinakaa pale ndani na pia inaongezeka ladha. Sasa ikifanya hivyo, kama wewe ni mtu wa kuchemsha, baada ya kupiga wekundu ndio unapaswa kuchemsha kidogo. Sasa unaweka maji inachemka. Ikiwa imepiga wekundu kidogo. Na unaweka maji hivi kwamba hayo maji hayatakauka. Yakikauka vitamini zote zitakwenda. Maji yakikauka vitamini zimekwenda. Ikishatokota imechemshwa, si unateleka. Si teleka, unaepua. Ukiepua ukiweka pale kando, unaanza kwanza kuweka tena nini? Mafuta tena. Ukiweka mafuta tena, unatoa zile nyama wapi tena? Pale kwenye susu ulikuwa umeshazitoa nyama ziko kando na yale maji yako kando. Unazishusha tena kwenye mafuta, zipige wekundu tena. Unaziondoa zile nyama zikipiga wekundu, unaziweka kando. Unaweka nini? Kitunguu. Kitunguu kinabadilika nini? Wekundu.
Unarudisha nyama tena pale kwenye kitunguu, alafu tena unaweka nini? Nyanya zako. Na unakoroga kila wakati, unakoroga kila wakati, unakoroga. Ndio sasa hata wakati huu unaweka nini? Ulikuwa na nini? Viazi. Unaweka pale. Na kama ulikuwa na dania usiweke dania bado. Wakati unakatakata dania, kuna sehemu mbili za dania, kuna matawi na kuna ile miti, si ndio? Ile miti ukikatakata sasa wakati huo ndo unaiweka. Lakini yale matawi unapaswa kuweka baada ya kuepua, ndio ichomwe na ule moto. Ule moto ndio hiyo steam, huo moto. Pasi kufanya hivyo. Sasa kwa hivyo unaona wakati unakatakata, ukikatakata dania ukitoa, si wakati mwingi tunazoea mpaka ikiwa na zile mizizi. Unatoa tu mizizi peke yake, unakata mizizi unatupa, lakini hapa katikati ile miti miti imesimama vizuri usitupe. Unaelewa? Unaikatakata ndio unaiweka wakati unaweka viungo. Sasa matawi ndio utaweka mwisho. Kama umeshazima moto umepua. Ukipika nyama hivyo inafanya vizuri. Ina ladha, iko nzuri. Mwalimu wangu wa sayansi kimu alinifunza hivyo shule ya upili kabisa. Hata wakati wote ukipika nyama hapo nyumbani si lazima hata uchemshe. Vile nimekwambia, unaweka unateleka sufuria mekoni, unaweka nini? Mafuta, unaweka nyama, unakoroga, inapiga wekundu, unakoroga, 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 unaweka nini? Nyanya ama ya kitunguu. Kitunguu kwanza. Hata iwapo utatumia namna ya kupika au hatua za kupika zile unatumia kila kawaida, bado unaweza kufanya hivyo. Unateleka sufuria, si ndio? Si umeweka mafuta, unaweka kitunguu. Ukiweka kitunguu, chukua nyama yako. Anza tu vile huo unaanza, si ndio? Lakini ngoja mpaka hiyo nyama ipige nini? Wekundu. Si utangoja kwanza kitunguu kipige udhurungi, alafu weke nyama. Ukoroge kila wakati, utoki hapo. Hata nyama ya kuku inapaswa kupikwa hivyo ndio iwe na ladha. Ipige udhurungi kabisa kabisa kabisa. Ndio sasa utie viungo, kisha piga wekundu. Itakuwa vizuri. Yaani itakuwa vizuri. Hata ukiweka ile maji yako huo unaweka mengi bado itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri.